Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae.
Ilikuwa imebaki tu Nakuru, alafu tumalize na Nairobi. Ndio corona ikaruka rup kutoka huko juu, ikatupiga kama bomu. Basi ikawa tukasema hii reggae iende half time. Reggae ikaenda half time. Lakini wakati huo tulikuwa tumesapata maoni ya Wakenya, yale shida ambayo wako naye. Hii BBI tulileta kwa sababu gani? Kwa sababu mnakumbuka tulikuwa na utata uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 17. Ile ambayo iko ndani ya BBI sio mchezo ya mambo hii ya kupeana sijui wilbaro, si tangi ya maji, sijui nini. Hapana, hiyo haisuluhishi shida yetu kile ambayo inadhuru Kenya. Ile ambayo inadhuru Kenya ni muhimu zaidi, na inataka tujue kiini chake na tuanze mpaka kule chini. Manake miaka 56 tangu tupate uhuru, na tumebaki katika ile ligi ya nchi ambayo zinaendelea. Korea Kusini ilikuwa na sisi pale, wameruka wameenda sasa nchi ambazo zimeendelea. Utaona Samsung unabeba hapa simu hiyo imetengenezwa Korea. Hyundai inaundwa Korea. Nyinyi hapa hata sindano bado mjajua anza kutengeneza. Mambo ya BBI si mambo ya mchezo. Sio tu watu kubadilisha katiba, kupatia watu pesa, kupatia watu sijui kazi. Ati fulani wewe shika hii, shikilia hii, shikilia hii. BBI sio kupatia Raila awe rais wa Kenya au Uhuru awe waziri mkuu wa Kenya. BBI is much more deeper than that. Ati yo ukiongeza sijui utakuwa unaweka mzigo, ati uweke kazi ya waziri mkuu utaweka mzigo bana. Waziri mkuu atakuwa ni mbunge, anapata mshahara kwa bunge, anapewa tu allowance kama wengine yeye kufanya kazi ya serikali. Mimi nilikuwa waziri mkuu, mimi nilikuwa nakula mshahara kwa bunge. Hata Kibaki alikuwa anakula mshahara kwa bunge kama mbunge wa Othaya. Alafu alikuwa anapata allowance kama rais. Lakini kitu muhimu zaidi ni tunahitaji ama tuhitaji? Hiyo ndio swali ambayo mpaka tujiulize. Kuna mambo mengi ambayo tutani. Tuko na shida ya mambo ya kina mama, hii mambo inaitwa one third gender rule ambayo imeshinda bunge kufanya. Imeshindika hawezi kufanya, wanasema is impossible. Tunaambia BBI italeta suluhu juu ya mambo ya kina mama. Tulisema tuangalie mambo hii ya corona vile inatembea. Tukiona kama upepo unaanza kuvuma vizuri, ile nini inaanza kuteremka, tutafungua. Na ukifungua namna hii, tunaanza sasa kuendelea na reggae. Reggae ilienda half time, hajasimamishwa. Nobody can